Magavana sasa wamekubaliana kuwa hawatakubali kujumuishwa kwenye mfumo wa kidijitali wa kutoa kandarasi za serikali. Katika kikao maalum hii leo, magavana wanaishutumu serikali ya kitaifa kwa kuingilia utendakazi wa serikali za kaunti.
Here is a press statement.
Baraza la magavana hii leo limekuwa kwenye mkutano wa dharura kujadili masuala ibuka, ukiwemo mfumo wa kidijitali wa kutoa kandarasi kwenye taasisi za umma. Magavana wakiafikiana kuwa mfumo huo haujapigwa msasa na kukiri kuwa magavana hawataabiri mfumo huo.
We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay until proper consultations, legal alignment, and capacity building are undertaken.
Hapo jana, Waziri wa Hazina Kuu John Mbadi alitangaza kuwa kuanzia wiki ijayo, taasisi zote za serikali zikiwemo kaunti zitatumia mfumo huo wa kutoa kandarasi.
If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising. And you must respect that we are two levels of government and we are both a creation of the Constitution of Kenya.
Kama counties sisi hatuna shida na hii procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi.
Increase the equitable share of counties so that that amount is there in perpetuity. Don't give us a one-off stipend to pay the increased salaries, because you're only postponing the problem, you're not dealing with it conclusively.
Magavana aidha wamepinga hatua ya Wizara ya Afya kuwahamisha wahudumu wa afya wa UHC kwa kaunti. Magavana wakitaka serikali kuu kuidhinisha nyongeza ya pesa za kaunti ili kuwafadhili wahudumu hao.
And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. And increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it.
Stephen Letoo, Runinga.